Mashoga zangu. Jana mtoto wa mama Amina Kungu alivyopigwa jana.
Yaani bora angekufa shoga. Bora angekufa. Maana mitoto mijizi kama nini? Zile zangu alivyo jamani, nimeshukuru Mungu.
Kwanza kwa nini hajafa tungezika kabisa yaani ningefurahi mie. Kwanza watoto wake wote wezi humu ndani.
Oya. Kwenye kwenu anawashinda mnakaa kama hivi mnaweza kuongelea watu, si ndio? Oya.
Mama we Mungu.
Shoko na movie ya Lontang nyie. Oya tutaicheza movie hapa. Mshoko movie ya Lontang nyie. Oya tutachukua Benzestini. Oya mimi nina roho mbaya nitamchinja mtu masikio ujue nyie.
Basi basi basi.
Hebu kelele bana wewe.
Basi tusamee kaka.
Unakaa kutaja familia yangu. Unajua familia yangu wewe? Unajua tunapambana vipi huko ndani? Unajua tunapambana vipi huko mtaani? Unamjua bonge kuliko mimi wewe? Unasemaje? Oa wewe. Oa nyie tusitafute lawama ujue.
Jamani, sisi tunacheza karata tu mwenzako. Karata zetu zitaka Tunacheza karata. Kwa elimu. Basi.
Nyie viande ni hayo unge ndani kwanza chapa kamka. Tukata miguu na vitu vyenyewe tunakula.
Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini. Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini. Chao na nywele na kashata uswahilini.
Odi.
Shikamoo.
Marahaba, karibu. Karibu.
Asante, mwanao nimemkuta.
Mwanangu. Mwanangu nani?
Mwandimba.
Yupo.
Samahani kwamba uniitie.
We Mandimba! Mandimba! Mandimba!
Oa vipi bi mkubwa, ushaanza hapa?
Njoo naitwa huko.
Vipi hapo?
Kuna mgeni wako.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima sije.
Mimi mzima sijui.
Niko fresh tu. Hapa maskani mama pajuaje hapa?
Nimesikia kwamba kuna ndugu yako kaka yako apata matatizo, kwa hiyo nikaulizia nikaelekezwa kwenu.
Vipi?
Nimekuja kumletea matunda.
Sio.
Kwa hiyo Mwandimba, vipi kuhusu jibu langu?
Kwa sasa siko sawa. Tutasomana maskani huko kwa vipi? Tutakutana mtaani.
Sawa.
Basi poa.
Mama, mimi naenda.
Haya, karibu. Watoto.
Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini. Swahilini, uswahilini, swahilini kwetu noma uswahilini.
Nadhani nilivyokuambia, ndio. Blaza akapata matatizo. Wewe ndo unamwangalia angalia, si unajua zile.
Na vipi kuhusu jibu langu, mbona unanizungusha sana?
Kwa sasa siko sawa, ila jibu lako mi nitakupa, sawa? Unajua kama wewe mwenyewe nishakwambiaga bi mkubwa ndio hivyo, pesa hana za kutosha. Kwa hiyo wenyewe paka tukakabe huko mtaani akimbizwa na mapanga jinsi gani ndo tupate hata hela ya kumpeleka hospitali apate dawa.
Sawa, kama unipendi bora tu niambie.
Ah, wewe usiwaze kuhusu jibu lako tu, mimi nitakupa. Ngoja kwanza nitulie, niangalie mambo yakae fresh. Nitakupa tu jibu lako, si unajua zile.
Mgonjwa anaendeleaje?
Ah, kwa sasa yuko poa.
Sawa, nitakuja kumuona baadaye.
Au sio? Baridi basi baadaye, ngoja mimi nifike maskani hapo, au vipi?
Double Sound Music, Music.
We. Asinywi tena pombe.
Sikiliza mwanangu Kunta. Si unaona hali ya Bigi kule ndani? Yaani Bigi kasha float mwanangu bwana kukwambia. Afu blaza Kabila akija tu mwanangu tambua sisi tumezingua. Kwa nini Bigi kwenye hali ile? Kwanza nani sijui kamcholesha kali mwanangu Bigi.
Sema nini? Blaza atatumind kichizi yani. Kwanza atatuona si wazembe sana Blaza fighter.
Nadhani mwenyewe Bigi unanijua, sekretari ya sala kabisa. Daleke antena 26 namba Zuchu. Wewe subiri ngoja blaza Kabila akija mtaa mzima utazizima.
Double Sound Music, Music,
We. Asinywi tena pombe. Ah. Mr. Laida one, one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest navotembea na beat, shakuwa madake seti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mindo star hapo sichelewa nini, kuwa makini ukikaka chini kuna vijiti angalia utakalia pini. We sometimes inatoka gasta, sometimes utahisi na kichaa. Familia ilinikataa japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi, nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. We usije huku, we usije huku, wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije huku, kila mtu mkali, kila mtu. We usije huku, we usije huku, wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije. Familia yangu wote wakali, wakali kabisa. Sikia we kama bado hujajua tu, pekua msitu ndani kuna kitu. Mwazakomia akili zangu fyatu, kuvaa viatu labda skuku. Kipindi cha utoto nilikuwa nawaza kwa nini mama analia ikifika usiku. Lakini sasa cha kushangaza, mara ya kwanza mpenzi alipotaka nipe kitu, asubuhi mapema nikamtimbia, akanambia hapana, hii tutafanyaga usiku. Mida ilipofika kachoma geto, mtoto ndo nkasahau kila kitu. Mara jipinde kena makainuka bebi na isira nshike hapa mara huku, kisha akanipoza nsitumia hasira, maana nikikosea nitaharibu kila kitu. Pepe ilibaki moja, kwa hiyo nikichana ndo kuvuta kitu.
Ehe. Nadhani tuna
Hey! Milima ikutani ila binadamu wanakutana.
Yangu mnakijua kitu, mnazingua kitu, sema kitu kitu kitu, we cha molo hicho kitu, awanangu mnakijua kitu, mnazingua kitu. Sometimes inatoka kasta, sometimes utahisi na kichaa. Ndo mimi huyo, familia ilinikataa japo na kipaji na bado.
Wa mchumba. Mambo. Ah. Sikia basi. Wanoma mikoro yako. Wa mimi msina. Wa dogo naomba peni.
Who are you? What does he want? I don't know.
Naombeni peni. Hebu ongea na ndugu zako. Basi uelewi wa yu ndo nini maana yake.
Let him happen.
Hawa wazungu ni mpe dada yako kwanza. Kwa niandikia hapa. Basi poa, basi baadaye nitakuvutia mbala.
Let's go home.
Ah.
Sema nini Blaza Fighter? Umezingua bwana. Kwani swaga huna au?
Sio swaga sina mwanangu, nimekutana nacho pale naambiwa who are you?
Mapepo.
Who are you maana yake nini mwanangu?
Manake kula ukoko blaza.
Ah, kula mikwiza. Ndio maana who are you?
Yaani bora nimekuona. Umenikimbia buza, ulizani sitakuona.
nadhani unajizima data. Ninachohitaji pesa yangu 3,000 iliyobakia.
Hiyo 3,000 yako na kitu nilichokibeba mimi zaidi ya 3,000.
Mzigo gani?
Wewe uone?
Sioni, naona tumbo hilo.
Wewe uone? Mimba yako.
Mimba?
Yako.
Wewe unajielewa kweli? Mimba ingii kwa siku moja, kwa taarifa yako.
Wewe usijichanganye.
Nenda hospitali yoyote ile duniani, hakuna mimba inayoingia kwa siku moja.
Muha na mimba yako. Shogangu, kumbe mimba hiyo ya Muha.
Wewe naye nini anakuhusu hapa?
Makubwa.
Nenda na mambo yako huko. Msikize nikwambie, ninachohitaji hela yangu. Si unanielewa?
Hiyo hela yako haina thamani na kitu nilichokibeba mimi tumboni mwangu.
Wewe nadhani unataka kunivuruga akili. Unataka kunivuruga akili yangu.
Ah?
Mimi sikusamehe. Na wewe mama mwenye nyumba yako yupo?
Kamgongee kwake.
Nakurudia.
Wewe sio nirudie hii mimba ya kwako, nishakwambia. Shoga yangu, hata usiwazi.
Mimi yule muha kwake napajua.
Wewe kumaliza kazi zako. Ukimaliza tu mimi nitakupeleka.
Ngoja nimalize kufua shoga yangu nipeke, maana mua ananisumbua kama nini.
Hata usiwaze shoga yangu. Ngoja nimalize kwanza kufua shoga yangu.
Mr. Laida one. Si wamenipa mic, wamenipa beat, si wanajaribu kuupima umziki mikiwanda na design, wanakopi na kupest navotembea na beat, shakuwa mada keseti na chafua anga hadi ndege aziru, hata ntembele mikono na bado hawanikuti. We unashangaa nini mindosta hapo sichelewa nini, kuwa makini ukikaka chini kuna vijiti angalia utakalia pini. We sometimes inatoka gasta, sometimes utahisi na kichaa. Familia ilinikataa japo na kipaji na bado nilala njaa. Sometimes inapoa kama tozi, sometimes selewi na pozi. Nikikuta na kula kiyoyozi, maisha yana siri, njoo nikupe kozi. Usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije huku. Kila mtu mkali, kila mtu. We usije huku, we usije huku. Wanangu wanapenda shari, wanangu wanapenda. We usije huku, we usije. Familia yangu wote wakali, wakali kabisa. Sikia we ema, bado hujajua tu, pekua msitu ndani kuna kitu. Mwazakomia akili zangu fyatu, kuvaa viatu labda skuku. Kipindi cha utoto nilikuwa nawaza kwa nini mama analia ikifika usiku.
Kumbe flagi bado mnaikumbuka.
Asubuhi mapema nikamtimbia, akanambia hapana, hii tutafanyaga usiku.
Tawanyoosha.
Mida ilipofika kachoma geto, mtoto ndo nkasahau kila kitu. Mara jipinde kena makainuka bebi na isira nshike hapa mara huku, kisha akanipoza nsitumia hasira, maana nkikosea nitaharibu kila kitu. Pepe ilibaki moja, kwa hiyo nikichana ndo basi hatuwezi kuvuta kitu kitu. Twende charusha hicho kitu
Eva. Eva. Eva.
Ehe, sina saa jipya.
Amna sasa kama una jipya. Kabila karudi.
Kabila yule Makungwa.
Kabila huyu karudi.
nasingua kitu. Sometimes inatoka kasta, sometimes utahisi na kichaa. Ndo mimi huyo, familia ilinikataa japo na kipaji na bado nilala njaa.
Mungu amchezeshe kwanza mwanangu mwanangu. Kuna mazingira matatu. Mbona atoki muda wote? Wa Mwandimba. Mwandimba. Mwandimba.
Oa vipi sasa?
Njoo basi ndugu wetu.
Nakuja kwa chupa maji hapa.
Unaona hivi wapi? Vipi ndugu yangu?
Fresh baba.
Kama kaa. Niweshi sasa ya maji vipi wewe? Bigi mwanangu. Wenyewe mwanangu sio muda. Unajua mazingira yetu wenyewe. Kuchezesha wewe neema kubwa kaenda.
Ubi mkubwa mwenyewe sielewi atakaenda wapi. Mimi kwa zangu ndani hapa.
Na vipaka vyake.
Ah, vishandu wote hawapo, sio wameenda wapi leo?
Au ndo ashaenda kudanga.
Si ndo kawaida yao hao, kwani wajue hao.
Nimepita njia fulani na mchumba mmoja mwanangu alipiga selfie. Nikamchezesha moja mbili tatu mimi nikapita nazo. Unamjua mwenyewe.
Ndio nakubali blaza faida.
Chekilage hasara kwenye kazi zangu. Dareki antena 25 namba nzuri. Kwa bonge.
Hai.
Kwa kichwa ndo kinauma mwanangu nini? Sema mwanangu bonge amekuwa amekupiga.
Yule choko tutamtafuta.
Vipi, mbona sielewi?
Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Swahilini uswahilini, Swahilini kwetu noma uswahilini. Chawe na nywele na kashata uswahilini, usishangae panya kimkimbiza paka uswahilini, vituko mwizi anakimbiza kibaka uswahilini, ama visa mke anatoa taraka uswahilini. Uswahilini kwetu bara, uswahilini mwenye nyumba na pakukaa. Swahilini kwetu kizaza, hata mtoto miezi 6 na ndo ameshaza uswahiluna. Swahilini, Swahilini, Swahilini,